Yes, mpenzi mtazamaji wa Aletius Diocles TV, ninakualika moja kwa moja katika kikao ambacho kinaendelea katika shule ya msingi Karo. Moja kwa moja tunakwenda kusikia yale ambayo yanazungumzwa katika maeneo haya. Tutasikia mambo mbalimbali kutoka kwa waalikwa na wataalamu mbalimbali ambao wamealikwa katika kikao hiki ambacho kinakwenda kufanyika ndani ya ukumbi. Anayekualika si mwingine ni Aletius Diocles. Kumbuka kushare, kusubscribe na kulike mahali popote pale ulipo. Kama ambavyo unatazama, haya ni majengo ya vyuo vya shule ya msingi Karo. Hivyo nikualike uambatane pamoja nasi katika kikao hiki ambacho kinakwenda kuanza muda mfupi kuanzia sasa. Karibuni sana.
Hiki na hiki ni vyoo 10.
Ambavyo unatazama watoto hawa ni wa shule ya msingi Karo. Kwa sasa ni muda wa break kama ambavyo unaweza kutazama katika runinga yako hapo. Ni muda break wakielekea katika eneo la kupata uji. Sasa tunakukaribisha pia uendelee kutazama kile ambacho kinaendelea katika Aletius Diocles TV. Watoto hawa kama ambavyo unatazama kukiwa ni majira kabisa yale ya asubuhi. Yes, ni muda wa mapumziko, watoto wanaelekea kupata uji. Karibu sana uendelee kutazama na kusikiliza kile ambacho kinaendelea katika ukumbi wa mkutano. Haya ni magari pamoja na pikipiki za wajumbe ambao tayari wamekwisha fika kama ambavyo unaona, na wengine wanajiongea katika eneo hili tayari kwa ajili ya kikao hiki. Kwa hiyo hii ni miundombinu ya maji ambayo inapatikana katika shule ya msingi hapa Karo. Kama ambavyo unatazama, hili ni tenki la kuvuna maji, lakini pia pembeni hapa kidogo unaweza kuona jiko ambalo linatumika katika masuala ya kuhakikisha watoto wanapata lishe shuleni. Kama ambavyo unatazama, ni watoto hao pia wanaelekea katika maeneo mbalimbali ya michezo. Ni mazingira kama ambavyo unazidi kutazama, na hawa ni walimu pia wa shule hii. Yes, unaendelea kutazama Aletius Diocles TV. Na hivi ni vyoo vya shule ya msingi Karo kama ambavyo unatazama katika picha hii ya Aletius Diocles TV. Unaweza kuendelea kutazama hapa, ni vyoo ambavyo vinatumika katika shule ya msingi Karo, lakini pia pembezoni hapo unaweza kushuhudia vyoo vya walimu ambavyo vinatumika katika shule hii kama ambavyo unaangalia katika picha hii. Asante sana, endelea kutazama na kusikiliza kila ambacho wajumbe watakizungumza katika kikao cha siku ya leo. Endelea kutazama, na haya ni mazingira ya shule ya msingi Karo. Kama ambavyo nimesema, kwa mbali kabisa unatazama wajumbe hao wakiwa wanaelekea katika ukumbi wa mikutano. Asante sana, asante.
Lakini pia kwenye miundombinu mingine hapa tuna visima vitatu ambavyo ni vya tulipata msaada wa Jambo kubwa vitatu, isipokuwa miundombinu yote ya kuweka maji kwenye visima, kweli tunapata mtihani mkubwa kulingana na shule sisi tulivyoikuta. Kwa hiyo nafikiri madirisha mnayaona yatatuwakilisha, na nikuombe mwalimu utupeleke kwenye NIT kule, ili wajumbe tukitoka pale tunaingia kwenye kikao. Karibu, karibu ndugu wajumbe.
Yes, na hili ni tenki la shule hapa kama ambavyo unatazama. Jambo Tanzania. Endelea kutazama miradi ambayo inapatikana katika shule ya msingi Karo hapa. Hapa ni ndani ya chumba cha IT katika shule ya msingi Karo.
Kwa maana ya maeneo ambako kuna miundombinu hapa ya stationary computer na vitu vingine. Yes, na hawa wajumbe wanaingia katika chumba hiki.
Madarasani. Vifaa tulivyo navyo humu ni pamoja na smart TV hii hapa inchi 65, tuna projekta mbili, moja iko mle, nyingine wamechukua halmashauri ya asubuhi, wao wanaazima afu wanarudisha. Tuna printer moja hiyo hapo, tuna photocopy mashine moja hii hapa, tuna digital camera ziko kule, iko kule digital camera moja, tuna zoom camera moja, tuna wireless router moja, tuna memory card moja, GB moja, tuna kompyuta za mezani tano hizi hapa. Tuna laptop mbili, moja iko halmashauri lakini nyingine tunayo hii hapa. Tuna projekta skrini mbili ambazo ndio hizo. Tuna spika moja kwa ajili ya hivi vifaa. Lakini sambamba na hivi, nafikiri tukienda kwenye ofisi ya mwalimu mkuu kule tuna kompyuta moja, laptop moja, photocopy mashine moja na printer moja. Kwa ndivyo vifaa tulivyo navyo kwa ajili ya TEHAMA shuleni. Asante. Miundombinu inayoruhusu. Kwa mfano tukapata kifurushi cha router, tukamwezesha mtaalamu akaja kuwezesha vizuri, hivi vifaa vipo kwa ajili ya kutumika kwenye madarasa. Na maana leo tutakuwa projector hiyo darasani, tutakuwa makompyuta hiyo darasani, yani vyote vitakuwa hivyo madarasani vitumike. Kwa hiyo shida nafikiri ni miundombinu. Asante. Tuna photocopy mashine hii hapo. Inafanya kazi. Labda ina changamoto chache tu. Tuna printer moja hii hapa. Hizi hapa zilipatikana kutokana na nguvu ya wazazi ya item. Kwa hela za kununua zilitoka kwa wazazi. Na vingine tuna kasiki moja labda vya watoto viko humu na vitu vingine ambavyo vinahitajika. Tukague na ofisi ya walimu hapo.
Yes, kama ambavyo unatazama hapa ni katika ukumbi wa mikutano tayari sasa maalum kwa ajili ya kikao, na wale wajumbe wakiendelea kuingia katika kikao hiki.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nipende kuwakaribisha kwenye ukumbi huu. Ni matumaini yangu makubwa ambayo tumewaalikeni nyinyi kama wadau wa elimu ili muweze kutushauri, muweze kuyaona yaliyo karo, lakini pia wa elimu basi karo tuweze kuitangaza. Na mimi nimepewa kazi moja. Kwanza nimkaribishe Mzee Athumani, karibia hapa mbele kwa kazi yetu moja. Karibu. Chetu nilikuwa napewa maelekezo mheshimiwa, karibu.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Tumeikamilisha hiyo. Ya pili ni kutambulishana. Ya tatu ni taarifa ya taaluma ya mwaka 2022 hadi 2024. Ya nne ni changamoto zilizopo shuleni. Ya tano mengineyo. Sita kufunga. Kwa hiyo nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya ajenda ya pili ya kutambulishana.
Tulikuwa tumealika takriban watu 60. Kwa hiyo kikao hatuwezi kukiahirisha kwa sababu tulikuwa tumemwalika Mheshimiwa Meneja wa NMB, karibu salimie.
Tanzania. Kwa majina naitwa Zengi ya Maganga, katibu wa CCM kata ya Nkwenda. Mwenyekiti wangu amepata udhuru, hayupo, kwa hiyo nimemwakilisha.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Tulikuwa tumewaalika viongozi wetu wa vyama vya msingi, tulikuwa tumemwalika mwenyekiti wa chama cha msingi Nkwenda kule, Mr. Dauda ametoa udhuru.
Saba, waliofeli ni 16. Kwa madaraja, daraja A hatukuwa na mtu hata mmoja. Daraja B tulikuwa na watu 14. Daraja C tulikuwa na watu 93. Daraja D tulikuwa na wanafunzi 16 na E hakuwepo hata mmoja. Ufaulu wa darasa la saba kwa mwaka huu tulikuwa na asilimia 87. Mwaka 2023 kwa darasa la saba waliofanya mtihani walikuwa ni 143, waliofaulu ni 119, 119. Kwa madaraja, daraja A hatukuwa na mtu, daraja B walikuwepo wanafunzi 22, daraja C walikuwepo 97, daraja D walikuwepo 24, daraja E hakuwepo hata mmoja. Kwa hiyo ufaulu ulikuwa ni asilimia 83. Kwa mwaka 2024, kwa maana ya mwaka jana, waliofanya mtihani walikuwa ni 126, waliofaulu ni 77 tu, waliofeli ni 49. Kwa daraja A alikuwepo mwanafunzi mmoja, daraja B walikuwepo wanafunzi 16, daraja C wanafunzi 60, daraja D wanafunzi 46 na daraja E walikuwepo watatu. Ufaulu ilikuwa ni asilimia 61. Au ni kwa upande wa darasa la saba. Kwa darasa la nne mwaka 2022 waliofanya mtihani walikuwa ni 125, waliofaulu ni 112, waliofeli ni 13. Daraja A wa darasa la nne hatukuwa na mwanafunzi hata mmoja. Daraja B tulikuwa na wanafunzi 18, daraja C wanafunzi 53, daraja D wanafunzi 41 na daraja E wanafunzi 13. Ufaulu ulikuwa ni asilimia 90. Kwa darasa la nne mwaka 2023 waliofanya mtihani walikuwa ni 141, waliofaulu 126, waliofeli 15. Kwa madaraja, daraja A hakuwepo hata mmoja, daraja B walikuwa ni 11, daraja C walikuwa 69, daraja D walikuwa 46, daraja E walikuwa ni 15. Ufaulu asilimia 89. Kwa mwaka jana darasa la nne waliofanya mtihani walikuwa ni 139, waliofaulu ni 130, waliofeli ni wanafunzi 9. Kwa daraja A alikuwa ni mwanafunzi mmoja, daraja la tatu, daraja C wanafunzi 86, daraja D wanafunzi 21, daraja E wanafunzi 9. Ufaulu ulikuwa ni asilimia 94. Kwa hiyo hiyo ndio tathmini taarifa ya taaluma ya shule ya msingi Kaaro mwaka 2022 hadi 2024. Karibu mwenyekiti.
Sasa kabla hatujaendelea, nikuombe mratibu kata elimu Nkwenda utambulishe viongozi wetu wawili walioingia.
Kata, lakini pia kwa nafasi yake atamtambulisha mheshimiwa diwani. Nadhani kwa ngazi ya kata tutakuwa tumekamilika. Karibu mheshimiwa mtendaji wa kata.
Hivyo tumeambatana na Mheshimiwa Diwani wa kata yetu ya Nkwenda.
Mungu ni mwema, lakini pia nawashukuru viongozi wa shule kwa kuweza kutuona sisi wa muhimu, kutualika, mwenyekiti na kamati yake pia na mwalimu, lakini shukuru hata viongozi wa dini kuweza kutunga mkono na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla na wafanyabiashara, wenyekiti wetu wa vijiji. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Nadhani mimi kwa majina naitwa Edward Katunzi Balienda, diwani wa kata ya Nkwenda. Nawapenda sana na niko kujumuika na ninyi, lakini ningependa tu na nyinyi msafiri mkaa kule mbali wakati viti mbele vipo. Lakini siku nyingine kati ya utambulisho walimu wataja hata nafasi zao.
Nitaka nimjue mwalimu wa miundombinu, mwalimu wa nidhamu, mwalimu wa taaluma. Ni kawaida kujitambulisha. Sasa nilikuwa nimekuja na zawadi, imewapita mbali. Tegemea mwalimu mmoja ajitambulishe. Mimi ni mwalimu fulani, nafundisha hivi, ni wa taaluma, ni wa hivi na hivi. Sasa siku nyingine jitambulisha watu tukuelewa. Wakati tunajadili, niwe najua hii nondo namchukulia nani. Asante sana.
Sasa mwalimu hapa ametoa takwimu ya mtihani ya kuanzia 2022 hadi 2024. Sasa ni waombe tuijadili, au kama mnaona inakidhi viwango basi nyinyi mturuhusu twende kwenye ajenda nyingine. Karibu.
24 waliofanya mtihani darasa la saba waliofanya mtihani walikuwa ni 126, waliofaulu ni 77, waliofeli ni 49. Kwa daraja A alikuwepo mmoja, daraja B alikuwepo 16, daraja C walikuwa ni 60, daraja D walikuwa 46, daraja E walikuwa watatu. Ufaulu ulikuwa ni asilimia 61. Kwa darasa la nne waliofanya mtihani walikuwa ni 139, waliofaulu ni 130, waliofeli ni wanafunzi 9. Kwa daraja A alikuwa ni mwanafunzi mmoja, daraja B wanafunzi 23, daraja C wanafunzi 86, daraja D wanafunzi 21, daraja E wanafunzi 9, na ufaulu ulikuwa ni asilimia 94. Karibu.
Na ninyi ni mashahidi, kwa kweli hayaridhishi. Ukiona shule nzima watoto waliomaliza mtihani, waliofanya mtihani wa darasa la saba walikuwa ni watoto 100 na ngapi? Na 26, lakini watoto 70 ndio walifaulu kwenda, 77 ndio walifaulu kwenda kidato cha kwanza. Lakini ukiangalia daraja A ni mtoto mmoja. Sasa hapa tunapaswa kujipima kitaaluma kwamba tufanye nini sasa ili tuweze kuwa na taaluma iliyo bora. Kama ni ufaulu uongezeke, yaani nilitegemea daraja A basi kati ya 100% iwepo asilimia walau hata 70. Lakini sasa itakuja iwe 70% kivipi? Tutakapoongezea juhudi za ufundishaji, tutakapoboresha miundombinu mlioiona, mimi naamini zaidi. Asante.
Asante sana. Tupigie makofi jamani. Mwingine karibu.
Kwa darasa la saba asilimia imeanzia juu inashuka, kuanzia 87 kaja 83 kaja 61. Kwa maana hiyo hapa tunaangalia vitu vingi ambavyo vinasababisha taaluma kushuka. Mimi nafikiri kitu kikubwa ambacho kinasababisha taaluma kushuka ni uongozi, maanake usimamizi ambao moja kwa moja unakuwa unawalenga walimu na wazazi wanachangia kwa asilimia fulani, kwa maana ya yale maboresho wanayokuwa wanahitaji wazazi wakachangia. Lakini mimi niseme kwa maana hiyo ziara tuliyoianza wanafunzi wengi lakini na walimu wachache. Na kabisa hicho ikawa ni chanzo cha walimu kubeba mjo. Ukajiuliza yule aliyepata daraja A la kwanza, si ndio? Kabisa walimu hata kama wako wachache, wakiamua kutafuta inawezekana. Na kwa sababu ameliweka wazi hivi, wakubwa wetu wanahitaji ushauri kwenye tukasema mwalimu mkuu kama msimamizi ndiye namba moja, ambaye yeye kama akisha kabisa unapatikana, lakini anajiuliza Hii gurudumu naweza nikalisukuma namna gani, lakini
Na viongozi wote mlioko. Lakini mara nyingi kwa uzoefu ni kwamba ushirikiano kati ya mwalimu na walimu unapokuwa ni mzuri, matokeo mazuri yanatokea. Mfano, shule ya sekondari ya Nkwenda pale, miaka yetu imepita ikiwa tunasikia kwamba mpaka haitamaniki, lakini ulikuwa mgogoro kati ya mwalimu ya mkuu wa shule na walimu. Lakini baada ya kufanya serikali kufanya marekebisho, nashukuru. Lakini ukiuliza walimu wao wanakwambia tuko vizuri tu, lakini kumbe uzuri haupo. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba mkuu wa shule na walimu ukiwepo ushirikiano wa karibu, mambo yataenda vizuri, yatakwenda vizuri. Mimi nashauri ushirikiano kwa shule zote, mkuu wa shule wathamini walimu wako, wapende, washirikishe, mambo yataenda vizuri.
Fika ni kuombe uweze kujitambulisha.
Yasini Saidi Hassan, mwenyekiti wa kitongoji Bwema B, lakini pia mwakilishi wa kijiji cha Chinyangabwa. Kwa sababu ni kwa nini nawakilisha, kuna vijana wanaotoka kwenye kijiji changu, kwenye kitongoji changu, lakini pia kwenye kijiji chetu wanakuja kusomea kwenye mazingira haya ya kijiji cha Nkwenda. Hiyo ndio maana na mimi naitwa mdau wa elimu wa shule ya msingi Kaharo. Asante.
Awamu ya kwanza, awamu ya pili.
Wanne, lakini jana tumewaita wazazi wake. Jana nimeshinda, wazazi wamekuja, tumehojiana nao. Kwa hiyo naona huo ni mkakati mojawapo wa kuitengeneza shule yetu iwe salama zaidi.
Kwa hiyo mikakati ya shule ya ushindi ilikuwepo hapo ya wazazi na walimu kwamba tumepanga watoto masomo ya ziada,
Kila mwaka hatuwezi kukoswa mikakati, unaona, na masomo ya ziada yalikuwepo, isipokuwa hilo linatokea na kila mtu lazima ajiulize, lakini kila mwaka tunakuwa na mikakati.
masomo ya ziada yalikuwepo. Sawa, tusaidie mheshimiwa.
Niwapongeze walimu kwa kazi kubwa wanayofanya, lakini pia mimi naamini ili upate matokeo ni kuamua kuyapata, na ili uyapoteze ni kuamua kuyapoteza. Hiyo ndiyo kanuni. Wakulima mnafahamu, wazazi wenzangu, si tuko hapa? Ukiamua usile ndizi, shamba unakuwa nalo na ndizi huna. Uongo ukweli? Ukiamua ule ndizi, shamba unakuwa nalo, ndizi unakula mpaka zingine unauza. Ni wewe yeye yule umeamua kwamba mimi ndizi nitakuwa nazo, nitakula, nitashiba, nitasaza na kuuza nitauza. Na ukiamua unahemea sokoni kama mimi naishi mjini. Huo ni maamuzi tu. Kwa nadhani walimu hao sio kwamba ni wageni. Mimi ambao wamenikuta hapa nadhani walimu wawili, lakini wote hao nimewakuta. Mwaka 2019 shule ya Karo iliingia kwenye 10 bora za wilaya. Huwa nakuja hapa nasema kila siku, walimu hawa hawa waliingia kwenye 10 bora. Lakini tangu hapo wakaamua kujichomoa. Kwa hiyo waliamua kuzalisha na wakaamua kuharibu shamba. Hawa hawa. Ukiona matokeo ya mwaka jana, mwaka huu nimetoa mtihani makusudi. Nilifanya mtihani tarehe 30 na 31 Januari. Yaani mwanzo wa mwaka kabisa tuone hawa la saba wa mwaka huu wamekaaje. Lakini hapa nilikuwa naangalia kwenye 20 bora kati ya wanafunzi 500 na kitu kwa kata nzima. Yaani Karo wako wanafunzi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Alafu wanafunzi Kakerera na mwanafunzi mmoja. Nyarutuntu ana mwanafunzi mmoja. Kwenye 20 bora. Nkwenda hana mwanafunzi hata mmoja. Mkapa ana wanafunzi wanne. Kwa maana yake huyu ndiye anaongoza kwenye kata. Hii ni Januari. Mwezi wa pili, mwezi huu tarehe wenyewe watajua tu wameendelea kuamua. Na kama wataamua kwamba sisi tutahemea sokoni, tutajua tu ni hawa hawa. Bahati nzuri wako humu. Nilikuja juzi hapa kabla hatujafanya mtihani huu, nikawaambia mnafanya makusudi. Tena nikamtaja mwalimu wa taaluma Libya. Taarifa nilizonazo nilipoondoka wakasema madam ametutukana. Wanasema tusiwaseme. Mimi nasemaga ukweli. Nasema amekuja hapa ametukana eti atufundishi. Ni kweli niliwaambia kwenda sekondari. Hata juzi niliporudi kuwapongeza niliwaambia, nilikuwa nakuja hapa nawaambia mwache kuuza sura. Unashika jembe siwezi kuemea. Niliwaambia mnauza sura.
Tena mmoja alinifuata akasema, madam, unajua umeongea neno gumu, walimu wamebaki wanalalamika. Akanifuata mpaka kwangu. Eti umesema tunauza sura. Nikasema ndio, unauza sura. Kama hamuuzi sura, matokeo yako wapi? Huwezi kuniambia unaingia darasani watoto wote wanafeli. Nilikuwa na mwalimu mmoja anafundisha physics, yani ana watoto 17 form 4. Alafu matokeo yakitoka wote wana F. Nikamwambia mwalimu unafundisha? Au ulikuwepo? Yani wanasema na mwalimu fulani alikuwepo. Unauza sura, sura yenyewe kama ya madaktari hata haivutii. Sura yangu hainaga mvuto. Unauza sura. Ukiingia kazini fanya kazi. Nimefika kwenda nimemwambia mpaka leo anasema hajawahi kuniambia hongera mpaka leo mwaka wa 6 huu. Aliniambia siwezi kupongeza. Kwa nini wasingemchukua mwalimu fulani? Kweli mlikuwa mnauza, sasa mmeamua kufanya kazi. Mbona tumeona matokeo? Kutoka shule ya mwisho mpaka shule ya 17. Zaidi ya shule 30. Na ni kama madarasa yote yamebanana 17. Kwa nini sisi tuuze sura? Narudia tena, yani mkisema natukana ndio matusi yangu hayo. Sina matusi mengine mheshimiwa diwani. Viongozi, wadau wa elimu, sina matusi mengine ni hayo. Kama una shamba tuione matokeo ya shamba. Kama una duka tujue kabisa ana duka huyu. Mheshimiwa Meneja, tukija benki tuzione huduma za watumishi wako benki. Sio wanauza sura nao wanatuuzia sura. Aliwahi kumshtaki mmoja alikuwa anauza sura, nikamwambia huyu hatumhudumii, huyu anauza sura hapa. Akasema nitaongea naye. Usiuze sura kazini. Mheshimiwa Kinyamgera amekuwa mjumbe wa kamati, anajua. Hapo anaposema Karuguru unauliza mna shida gani? Sasa hatuko vizuri, wanafiki tu.
Kweli.
Sisi Waislamu tunasema unafiki utakupeleka jehanamu. Wewe Waislamu hawana unafiki, unafiki ni wa Kristo ndio kafupi unafiki. Lakini wasema unafiki, yani ni ndefu kabisa mpaka inakupeleka motoni. Husuda, unafiki. Anajifanya mwema lakini ndani mbaya. Sema kama una chochote ujisikii vizuri sema. Tunakaa mezani tunaelewana. Kwa hiyo mwalimu mkuu, wewe ni mgeni. Walimu kama mna shida mmwambie mwalimu hapa hiki hatutaki, hiki tunataka. Darasa hili ni zuri. Limesha shinda mpaka hapa. Sasa lidumbukie tutajua. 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 Na tutajua mwadumbukiza wenyewe. Kwa sababu siku niambia Januari nimefundisha mpaka tarehe 30, yani hizi wiki tatu tu ndio wameweza kuwa na matokeo haya. Nkwenda haimo shule yako nzuri, shule pendwa. Sasa watoke nyuma ambao hawana leo mtu mmoja kwenye 20 bora. Hawana hata mwanafunzi mmoja.
Karibu. Ni kikao cha wadau wa elimu katika shule ya msingi Karo, na kama ambavyo unaona tupo na mwenyekiti hapa, atajaribu kueleza lengo kuu la kikao hiki ambacho tayari sasa kimetamatika katika mazingira ambayo tayari sasa wadau wamekwenda na nini ambacho wakifanye. Karibu mwenyekiti uweze kueleza kwa ufupi.
Asante sana. Tumetoa mwaliko wa wadau wa elimu shule ya msingi Karo, kwa maana tumeona tunapowaita wadau wanaweza wakatuletea jambo jingine kwenye shule yetu ambayo miaka yote tukiwa nayo ilikuwa inapata matokeo ambayo si sahihi, lakini kupitia wadau wanaweza wakatupa mawazo, wanaweza wakatushauri ni nini tukifanye, na tumeshawapokea na tuko ndani ya kikao. Kwa hiyo yale mawazo yao tutayachukua na yatakuwa maono kwa jamii nzima.
Labda mtu anayesikiliza akiwa mahali pengine huko, ni nini ambacho angeiga kutoka katika shule ya msingi Karo na jukwaa la wazazi pamoja na wadau wa elimu?
Sisi kitu cha kuiga hapa ni kwanza ni jukwaa la wazazi, kuchangisha michango kwa ufasaha na kuitunza na kuiweka mahali salama. Lakini kitu cha pili kwenye kamati ya shule ya msingi Karo ni kuwa na umoja ambao unaweza kuleta tija kwa wananchi na watoto wetu wakaweza kushiriki vyema masomo yao.
Asante sana. Lakini kuna swala la ufaulu pia, mmejipangaje kuhakikisha mnapata ufaulu ulio mzuri ili pia jukwaa la wazazi liweze kuonekana linafanya kazi yake vizuri, lakini pia ni ushawishi kwa jamii nyingine?
Tumejipanga kwa ujumla, tumejipanga na saizi kwa ufaulu kulingana, kwa sababu wametuletea walimu wengine shule ya msingi Karo, tumejipanga kuja kufaulisha. Hatuna jipya zaidi tofauti na elimu kwenye shule ya msingi Karo.
Yes, kama ambavyo umemsikiliza Mwenyekiti wa jukwaa la wazazi Shukuru Maganga, na huu sasa ndio mwisho wa matangazo haya mbashara. Kumbuka ulikuwa naye Aletius Diocles kutoka katika wilaya ya Kyerwa, kata ya Nkwenda, na hapa ni katika kijiji cha Nkwenda. Pia ni kushukuru. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante sana.